Tunaamini kabisa mkataba huu pia utatuwezesha kufikia lengo la serikali la kupunguza uagizaji bidhaa tiba kutoka nje ya nchi angalau kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa bunge lako lipitishe azimio kuhusu mapendekezo ya kuridhia mkataba wa kuanzisha taasisi ya dawa ya Afrika au Treaty for the Establishment of the African Medicine Agency AMA. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa waheshimiwa, nitawahoji kwa bunge sasa likubali mapendekezo ya mkataba wa kuanzisha taasisi ya dawa ya Afrika ya mwaka 2023, Treaty for the Establishment of the African Medicine Agency AMA, pamoja na marekebisho yaliyoletwa na kamati na serikali yenyewe. Wana Afrika waseme ndio, Wasi Afrika waseme sio. Wale Afrika wameshinda. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri na naibu wako na timu yako kwa kazi nzuri, lakini michango ya bunge imekuwa ni mizuri sana, imeonyesha maturity na uelewa na namna wabunge na wao wanavyotafuta taarifa mbalimbali ambazo za kuweza kuisaidia serikali. Hongereni sana.